Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema walikataa kuja kwenye ibada, lakini nini kilichoendelea? Anasema mara baada tu ile tendo, mara baada tu ya kuharibu, kuvunja lile agano na Mungu, vyote viliibwa. Adamu na Hawa wakaendelea kuzaliana kama wa viumbe vingine, wanazaliana, wanaongezeka, lakini wanazaa mbegu zenye wivu, mbegu zenye uchungu, mbegu ambazo ni wauaji, viuaji, wachawi wanatokea humo ndani. Tunamwona Kaini anazaliwa, angalia nyuma ya ibada, kwenye ibada, maana Kaini anamuua Habili ndugu yake kwenye madhabahu, hakumulia nje. Kumbukeni amesema hebu twende uwandani, maana ni mahali pa kutoa nini? Dhabihu. Hapo hapo kwenye ibada Kaini anamuua, na ndio maana haya mambo anajitokeza leo. Watu wako kanisani, lakini wako kwenye business zao, yupo kwenye situ, na ndio maana blessing za Mungu, baraka za Mungu aliye hai, mtu azipati kwa 100%, ni kwa sababu anakuja tu chache huko anaangalia saa. Ukienda Ulaya sasa hivi wanaabudu ndani ya kanisa ni wazee, kwa sababu wazee wanaamini hawana nguvu tena. Vijana wako huko, wako bichi, wanafanya upumbavu wao, kila kitu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu asili ya Adamu bado inatesa. Haleluya. Somebody say amen. Mtu mmoja anisaidie kusema amina. Kwa hiyo tuliishia pale baada tu tunaposema fundisho la watu wawili, mtu wa kwanza alipoanguka dhambini, vyote mali iliibwa, utele wako uliibwa wote, kule kumiliki, kule kutawala, sawa, kutiisha, kuliibiwa vyote. Kwa maneno mengine, aliweza kuzaa lakini hakufundisha watoto wake. Alizaa watoto walienda kama nyani, alizaa watoto walienda kama wanyama wengine ambao yapo. Lakini nieleze kusudi halisi la somo hili la kuua huyu nyoka. Nikasema kuweza kujua nini tatizo linalonisumbua mimi maisha yangu. Nini tatizo ambalo linakusumbua? Kiini cha tatizo kinachokusumbua ni kweli umempokea Yesu Kristo ambaye ni Adamu wa pili. Tuangalie kiini cha tatizo kinachokusumbua. Kila mmoja usiniangalie mimi ninapofundisha. Ninapofundisha ni vizuri ukamtafuta nyoka wako anayekusumbua. Hicho ni kiini cha tatizo. Oh yeah. Mtu anaweza kuniambia amina? Kuna mtu anaweza kuniambia amina jamani? Nisaidie kusema amina hapo. Haleluya. Kiini cha nini? Twende kwenye kiini cha tatizo. Kitabu kile cha Warumi sura ya 7 mstari wa 14. Anasema kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni. Tukasema sasa sheria zikatungwa. Na zilipotungwa zile sheria, asili yake ni kutetea ulimwengu wa roho. Kwa sababu Yesu Kristo ni roho, aliubeba mwili tu ili mimi na wewe tukombolewe nyuma ya mateso, adhabu, dhambi, kifo, lakini tukombolewe kwa tendo halisi la ufufuo, kushinda mauti ya kaburi. Anasema kwa maana tunajua torati asili yake ni ya roho, bali mimi hapo, mimi ni mtu wa mwilini. Nisaidie kusema mimi ni mtu wa mwilini.
Mimi ni mtu wa mwilini.
Kila mmoja aseme kwa sauti, mimi ni mtu wa mwilini.
Mimi ni mtu wa mwilini.
Sio sauti, sema mimi ni mtu wa mwilini.
Mimi ni mtu wa mwilini.
Sasa unaanza kuona kwamba torati zimewekwa, sheria imewekwa. Niwafundisha siku moja the law of faith. Wangapi wanakumbuka? Wangapi wanakumbuka the law of faith? Wangapi wanakumbuka? Wanaokumbuka ile somo wangapi? Sasa ni vizuri mkanyosha mapema, kwa sababu sasa mimi ninapouliza na hili somo ni kwenye shule kabisa, madarasa naelewa. Wangapi wanakumbuka sheria ya tulisema the law of faith, kwa maana tulisema sheria ya imani. Wangapi wanakumbuka sheria ya imani? Walipo, kama hujakumbuka nenda kwenye YouTube, ka Google pale, kaangalia saa ya urejesho, andika pale Restoration TV, alafu hash andika Prophet Luo, utakuta ile somo the law of faith. Nilifundisha na Roho Mtakatifu alifungua wengi sana kwenye the law of faith. Na hata pia nilikwenda kufundisha kanisa fulani, Mungu aliwabariki sana kwenye subject. Hebu tuje hapa. Tuje hapa. Killing my viper. Kuua nyoka anayekusumbua. Paulo anasema, mtume anasema tunajua wote kwa pamoja torati asili yake ni ya rohoni, lakini mimi ni mtu wa mwilini.
Tumefika hapo. Ni mtu wa mwilini, mtu wa mwilini, tabia za mwilini zipo, tabia za mwilini. Kuna wivu, hasira, ugomvi, kuna ulafi. Tajeni vingine nini? Husuda. Paulo ameeleza hapo kwa Galatia kwa amesema, lakini twende tu hapa, hebu tumtafute huyo nyoka, kila mmoja nyoka wake tumtafute. Anasema maana sijui nifanyalo. Namba moja, Paulo anasema yeye ni mtu wa mwilini, sio? Lakini hajui analolifanya, kwa sababu lile nipendalo silitendi, lile ambalo nalipenda mimi silitendi. Ukinisikiliza kupitia Bible yako, angalia hilo andiko na ulipigie mstari, itakusaidia sana. Na hicho ni kipimo kikubwa sana kwenye maisha yako. Lile ambalo anasema sijui nilifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile ninalochukia nichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria kuwa ni njema. Anasema na ikiri, maana yake kama lile ambalo wewe unalichukia wewe, lile ambalo lililokataliwa usilifanye na unalifanya, unaikiri ile sheria, maana unahalilisha lile tendo ya dhambi ni njema kwako. Ananielewa? Sema amina. Maana kama wewe ni mlevi lakini huwezi kuacha, kila kitu kina uraibu, inasema addiction. Ulevi, uongo una uraibu, useme uraibu. Uraibu maana addiction. Uraibu wa ulevi. Uzinzi ni uraibu. Uongo ni uraibu, kwa sababu ni tabia za shetani kwenye mwili wa mwanadamu. Tabia za shetani kwenye mwili wa nani? Wa mwanadamu. Hatuangalia na kuendelea, kwa sababu tusipomshinda huyo adui, haya ambayo tunahitaji siku ya miliki hatuwezi kumiliki, hatuwezi kutawala hata mara moja. Wewe mtafute nyoka wako tu, utagundua. Usiseme bwana, jirani yangu amenisababisha mimi nisiwe na nini na nguvu. Amekusababisha jamani? Ukiwa na miguu, mikono na utashi wa kuelewa na kufikiri, kakusababishia nini? Tafuta kila ambacho najua hakitaweza kuathiri maisha yako wala imani ya Kristo ndani yako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Anasema mstari wa 17, basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ile dhambi ikaayo ndani yangu. Ile dhambi ikaayo ndani yangu. Mstari wa 18 ndio muhimu sana. Anasema kwa maana najua kuwa ndani yangu, sema ndani yangu. Saidia kusema kwa sauti tafadhali.
Ndani yangu.
Yaani ndani ya mwili wangu. Tuseme wote, yaani ndani ya mwili wangu
Yaani ndani ya mwili wangu
halikai neno jema.
halikai neno jema.
Kwa kuwa kutaka nataka,
Kwa kuwa kutaka nataka,
bali kutenda lililo jema sipati.
bali kutenda lililo jema sipati.
Maana yake ndani yangu hakuna jema, ndani yangu kuna nyoka. Nimekupa jibu. Ndani yangu kuna yule nyoka, kwa sababu kuna mambo ambayo mimi nataka kuyafanya siyafanyi kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini yale ambayo hayana utukufu wa Mungu nayafanya kwa nguvu sana. Sikilizeni, nieleze kidogo hapa. Kanisa la Kristo leo duniani linateswa na huyu nyoka. Nimesema kila mmoja ana nyoka wake, na huyu nyoka ndio anaweza kukufanya uende mbinguni kwa Baba au usiende. Maana ukifanikiwa kumuua huyu nyoka, kumdhibiti huyu nyoka, kwa sababu lazima utauacha mwili unaitwa mwili wa Adamu. Sasa anasema, na Biblia inasema hivi, hatutafufuliwa na huu mwili, Tutavalishwa miili mingine ya utukufu. Nisaidie kusema amina. Na ndio maana ili tuweze kuondoka kwenda kwa kingdom of God, lazima tuondoke kwa ishara ya kifo cha mwili huu wa Adamu. Lakini at the end of the day, prophet amesema wewe hautavalishwa huu mwili, utavalishwa mwili mpya. Jamani, haijaandikwa hivi? Kwa nini tusiondoke na huu mwili? Kwa sababu huu mwili ni mwili wa dhambi yenye asili ya Adamu. Haleluya kanisa. Saidieni kusema amina. Hivi unamtafuta nyoka wako? Pastor unamtafuta? Umeshampata? Au bado? Umeshampata? Sema kwa sauti basi wasikie tu. Mimi sitaki kumtaja nyoka wako. Ushampata? Umempata? Umempata kweli? Ah, si kama tumempata mbona? Aliyompata nyoka yake ni yupi? Aliyompata. Aliyompata. Ah, usiangalie mwenzako anyosha. Aliyompata nyoka wake ni yupi? Kuna wengine bado hajampata. Pastor Peter bado hajampata nyoka wake. Wako wengi. Okay, fine. Sasa nyoka, what is your viper? Paulo anasema hivi, sio mimi. Sio Pastor hivyo amesema kwenye 18 mstari 18. Anasema basi ndani yangu hakuna jema linalokaa, sio? Anasema ndani yangu kinachokaa ni ile nini? Lile ambao hulipendi ni nini? Ambayo inaitwa asili ya dhambi. Ndio tunamtafuta huyu nyoka, asili ya nini? Asili ya kufanya kile usichokitaka. Hasa ile asili ndio tunaanza kuelezea. Asili inawezekana akawa mjomba wako, baba yako, shangazi yako, babu yako, asili ya kuzaliwa kwako. Hasa sio niambia hapa, naambia mimi sielewi, mimi sijui. Kwa sababu asili, kwa sababu ndani hakuna jema la Mungu liko ndani, na unafanya yale tu ya asili ya kwenu, yale asili ya kwenu, yale ya kulialia, umesikia? Yale ya kukaa hivi, yaani unasikitika, masikitiko, si ndivyo? Yale Roho wa Mungu ni mwaminifu, anataka kuinua hapo, lakini ndani yako wewe hujamweka huyo roho, umemweka yule asili ambaye ni anti, mjomba. Huyu ndio vepa. Wameenda mbali hawa nyoka, wanakuwa kwenye, wana level zao, wana rank, sorry, wana vyeo vyao, kwa sababu inawezekana huyu nyoka akikaa ndani yako anaweza akapata cheo, akawa na tabia sasa. Umeelewa? Umeoa, huwezi kufika mahali ukampenda mke wako kama ndugu zako wamekuja kwenye familia. Wanaelewa tuwasimamia. Kwa unaweza ukatoa nafasi kubwa kwa ndugu zako kuliko mke wako. Umeelewa vizuri hapo? Umeolewa, ndugu zako akija, unafika mahali unageuza mpaka lugha, sema ndio. Yaani unaongea kwa vernacular language na ndugu zako. Mume wako hajui lugha. Huyu nyoka ana renki zake. Ana renki ni vyeo. Anabeba renki ya makabila. Anabeba renki vyeo vya makabila nimesema, sio? Anabeba vyeo vya madaraka. Kwa anakuwa inategemea nafasi mtu alionayo. Kazini, mtu amekuwa amepata vyeo vya kazini vya kawaida. Moja kwa moja anakwenda kupanda mpaka kwenye familia yake. Hawa watu ni vepa. Una huduma, una karama, vipawa. Amen. Kwa sababu kipawa cha Mungu hakijisifu. Kipawa cha Mungu ambacho Yesu Kristo alivigawa zile huduma, akawafanya wengine kuwa mitume, kisha manabii, wainjilisti, walimu, wachungaji, hawajivuni. Sasa mtu anaweza akawa na huduma lakini ana nyoka wake ndani. Kwa hiyo huduma inakuwa na nyoka. Mbona mnielewi? Mbona mnielewi? Ananielewa sawa mimi na Mungu. Yaani Mungu ni mwaminifu, mshangilieni Mungu jamani. Mungu hawezi kuondoa tabia ya ungoni ndani yako ambaye ni nyoka. Mungu yeye anatekeleza, anakuachilia kipawa ndani yako. Mwenye uwezo wa kukitunza kipawa sio Mungu, ni wewe mwenyewe kutengeneza nyumba ya maelekezo ya kiungu ambayo ni neno lake. Kwa hiyo unaweza kuwa Mchaga na ukawa una kipawa cha kuponya, ukawa na huduma kama mwinjilisti, lakini una tabia za Kichaga kwenye kuperform kile kipawa na huduma. Na ndio maana unakuta kanisa lina Wachaga peke yake, lina kanda, sema kanda. Yaani kanisa tunakuta anatoka kaskazini, wa kaskazini wote wako ndani ya kanisa. Hamjaona mambo hayo? Hamjawahi kuiona? Si mnanisaidia kusema hamjawahi kuiona? Huyu ni Mgogo, washirika wake wote ni Wagogo. Angalieni sana. Na unalikuta tu ile kanisa lilivyo. Kwa sababu gani? Yule nyoka. Nyoka wenyewe kwa wenyewe hawaumani. Kanisa limekaa kigogo kigogo tu. Unasikia huyu shangazi, huyu auntie, eh? Huyu mtoto wa nani? Wakianza kusutana mpaka mchungaji anamkamata anamsuta. Kwa nini? Kwa sababu anamjua. Na ndio maana Yesu aliwakuta hawa watu wenye nyoka ndani. Aliwaona waliomsaliti Yesu Kristo ni wale wa jamaa zake, wale wa nyumbani mwake. Yuda Iskarioti ni binamu yake Yesu Kristo. Kwa sababu alimjua. Kuna viwango vipo na kuna vyeo vipo. Kwa hiyo muhimu kutambua nyoka. Sasa hebu tuangalie, nyoka anaweza akaishi ndani yako huku umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Baba unatufundisha kitu gani sasa? Na kufundisha neno la Mungu. Mjimwambie jirani yako na baba anafundisha neno la Mungu. Hiyo sio sauti kubwa. Mwambie kwa makini msikie. Amen. Hallelujah. Hallelujah kanisa. Hebu endelea kupambana na nyoka wako, acha kusimulia vitu vingine mitaani huko kwamba imekuwaje mimi bila fulani nisingefikia hapa. Achana nayo. Deal. Amen. Fight for your own vapor, against your own vapor. Amen. Pambana, pigana. Kwa hiyo nyoka ni tabia za Adamu aliyeshindwa pale bustani. Nyoka wako ni tabia za Adamu aliyeshindwa, aliyoasi pale bustani ya Eden. Tunapaswa kanisa tukubaliane kuwa mtu yoyote ni kile kilichoujaza moyo wake. Tunakubaliana wote? Mtu, semeni wote, mtu ni kile kilichoujaza moyo wake. Huyu ni mtu. Tusome Warumi 6:6. Mtu ni kile ambacho kimeujaza. Mtu ni kile ambacho kimeujaza moyoni mwake. Huyo ni mtu. Kile ambacho unavyojiona wewe, unajiona wa aina gani? Unajiona mtu mkubwa, unajiona dhaifu. Biblia inasema kwenye vita vya wana wa Israeli, wakati Mungu anawatuma wakina Joshua au kina Caleb na timu kubwa kwenda kupeleleza Kanaani, anasema walipofika katika ile nchi, wao wakajiona kuwa ni panzi. Wakajiona kuwa ni nani? Ni panzi, yaani hawawezi kufanya lolote. Kwa hiyo mtu anategemea ni nani? Bado hajafika Warumi 6:6. Mtu ni nani?
Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike,
Ndicho anakivuna. Kwa sababu gani? Unapodumu kulitumikia kusudi baya, ndio utalivuna kusudi baya. Paulo anasemaje kwenye Wagalatia? Hebu tuangalie pale. Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 7 mpaka mstari wa 7, alafu tunasoma mstari wa 8. Tuangalie pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Alisomea hapo tufike aliyofika. Galatia
Galatia ngapi?
sura 6 mstari wa 7, alafu tusome mstari wa 8.
Galatia sura ya 6 mstari wa 6, mstari wa 7 mpaka wa 8.
Soma tu mstari wa 7 kwanza, alafu tusome mstari wa 8.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Mungu hadhihakiwi.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Maana
Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu.
kwa mwili atavuna uharibifu, ndio, bali yeye
Bali yeye apandaye kwa Roho, katika roho yake atavuna uzima wa milele.
atavuna uzima wa milele. Mshangilie Bwana Yesu.
Amen.
Kwa hiyo lazima tujue tunapofight, tunapopambana nyoka wako, kila mmoja mtafute nyoka yake. Na uliza nani amemwona nyoka yake? Kwa sababu hili somo lina part 1 na part 2. Nani ameshamgundua nyoka wake anamtesa? Nani anajua nyoka wake ni yupi? Unajua, sikiliza, hata kutokugundua tu tayari ni nyoka. Narudia, nani nyoka wako? Tulikuwa Roman Catholic, tulikuwa na vitubio. Unakaa padre na kwenye kachumba, alafu anasema naungama mbele ya Mungu na wewe baba. Tangu wiki mbili sijaungama. Mimi juzi nilimtukana baba yangu mara 2. Niliiba mara 5. Anasema nilichukua mke wa mtu mara 2. Hapa anakuambia sasa. Anakuambia nenda kasali Salamu Maria mara 5, mara 10, mara ngapi nini? Afu Mungu Baba nini nini akusamehe. Umesikia point? Na hiyo sio dhambi. Kwa sababu gani? Ukisoma kitabu kile cha Hesabu sura ya 6 huyo mstari wa 22 anasema kazi ya nabii, sema amina, kazi ya kuhani sio kusikiliza mambo ya wafuasi. Kazi ya nabii na kuhani kumwambia mambo yake mfuasi ayaache, alafu Mungu ambariki. Kumwambia mambo yake kuhani ayaache, alafu Mungu ayabariki. Ndio kazi kubwa hiyo. Mtu mmoja anisaidie kusema amina. Nisaidie kusema amina. Haleluya kanisa. Haleluya. Kwa sababu wala tusidanganyike, mtu apandacho ndicho atakachovuna. Amesema ukipanda katika mwili utavuna katika mwili, ukipanda katika roho, hakika katika roho utafanya nini kanisa? Utavuna. Nisaidie kusema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo wanangu, Yesu karibu anakuja. Sitaki kusema anakuja lini. Mimi niseme hivi, ujio wa Yesu Kristo ni wa kipekee sana. Na wewe unaweza kuondoka au mimi ningeweza nikaondoka au akaja kutunyakua kama alivyosema. Lakini wakati Jesus Christ atakapokuja, kama kwa neema yake tutakuwa wote, lazima tutambue kwamba mwili asili yake ni mavumbi, mwili asili yake ni uongo, mwili asili yake ni uvivu, mwili asili yake ni udanganyifu, mwili asili yake ni ulevi, mwili asili yake, mambo yote yanahusiana na mwili. Shika mwili wako, sema mwili. Ndio maana pasta, mtu akaniambia, baba, nimekosa, huwa naogopa sana kumwambia Mungu hajakusamehe. Kwa sababu gani? Kilichompeleka kufanya hilo ni mwili, ambaye ni Adamu wa kwanza. Mtu mmoja nisaidie kusema amina. Tumeona Adamu kilichosababisha afukuzwe kwenye bustani ya Eden. Mnakumbuka? Nikasema nini? Kukosa utii. Kwa sababu Mungu aliwapa muda wa kutengeneza mambo yao. Lakini yeye Adamu, ukisoma kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 3 mstari wa Pastor Eva, ule mstari wa 18 mpaka mstari wa 23, hasa mstari wa 20 na 23, Biblia inasema hivi, Adamu akamchukua mke wake. Jamani, kweli Wakamutoka. Yesu kiburi hicho. Akamwondoa mahali pa nguvu. Kwa kama kuondoka kama liwe na liwe. Hebu tuondoke zetu. Katibu. Tuondoke zetu. Biblia inasema walipoondoka Mungu akatoa amri, akasema zibeni mageti yote. Sio hivyo? Weka makerubi wasirudi. Hebu just imagine. Tunakwendaje kule mbinguni hii mili? Unajua sifa namba moja kwenda mbinguni kwa Baba ni kuhakikisha kwamba husikilizi mwili. Umeelewa vizuri? Hakikisha mwili wako usikusumbue. Huyu ndo nyoka anayekaa ndani yako. Nikasema lazima mtafute nyoka. Inawezekana huyu nyoka ni kiburi, inawezekana ni ulevi ndani yako, inawezekana ni uzinzi kwenye familia, kwenye ukoo, inawezekana kukosa adabu. Huyu ni nyoka yuko ndani. Mnasema kwenye familia zote tunashangaa kukuta Pastor Beli wana kiburi. Hamjakuta familia zina dharau. Narudia, hamjazikuta familia? Sasa mbona naangalia tu hivi? Kuna na hizo dharau, kuna familia ambazo zenyewe sio familia peke yake, ni kanda, semeni kanda. Yaani kuna kanda zipo za dharau dharau. Kuna kanda una dharau, kuna kanda zipo kwa ajili kazi yao kubwa ni kuonewa. Ni wapole ni kuonewa. Wananielewa tu wasema amina. Sasa nitafundisha hizo kanda hizo zones. Kuna wakati kanda ya kati wana asili yao. Asili yao ni aina ya nyoka ambao mababa zao walikuwa wakimwabudu. Kanda za kusini kuna aina ya nyoka kuu ambaye baba zao walikuwa wakimwabudu, ambao wanasema mizimu hawa, sawa? Kule kaskazini, iwe ni Mwanza, iwe sio Arusha, iwe sio wapi, wana asili zao. Sasa kila mmoja anaye kitu. Mkioana lazima mtagunduana tu. Amen. Huyu jamaa anadharau sana. Unasikia? Mkioana sasa afadhali nyinyi ambao mmeoana mkagundua. Ukishagundua jamaa nyoka wake ni aina hii, sawa? Na wewe ndio kujionyesha nyoka wako kwa mwenzako. Kwa sababu wewe huwezi kuua nyoka wako. Lazima umwambie mwenzangu, uwa nyoka huyu ananisumbua na mimi naua nyoka wako. Hapo mtashinda. Jumapili majibu. Wewe baki na nyoka wako mleveleve. Huyu nyoka kama atakumeza mwenyewe. Kwa sababu unajua ndani mnaka kuna watu wanasema mtu anadharau sana. Mtu anafika mahali anaweza akawa anadharau. Kuna watu wanadharau, nyoka wa dharau kwenye familia kuja. Mtu anakudharau, anakucheka wewe mpaka anaanguka chini. Unajiuliza, huyu mimi nifanye nini jamani? Huyu mama ananicheka si hicho. Mtu anakuangalia tu hivi. Umeelewa? Mbona anaangalia sana sio sema? Yeye amekumaliza vyote. Ya teacher, umekula material wako na degree zako, wewe ni mwalimu, unatishia na walimu na wanafunzi pale, wewe ndio hapo. Alafu nyumbani mama harusi anakuwa akifika na kucheki. Kuna nini sasa? Amemaliza yote, nyoka. Nyoka. Sasa ili kushinda, aliandika vizuri, amshangilie Bwana Yesu. Mwambie mimi nyoka wangu. Ndio maana Yakobo anasema hivi, Yakobo, Pastor Eva anasemaje bwana? Ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Hajasema hivyo. Hajasema hivyo. Narudia, hajasema hivyo. Kanisa la Kristo limekuwa gumu kwa sababu hilo. Kwa sababu shifting, ili kumuua huyo nyoka anayekutesa lazima uwe na shifting. Mkiwa wote hivi hapa, vinyoka vyote vinatoa sumu. Kila mmoja kivyake. Kwa hiyo hakuna life ambayo itakuwa ya furaha kwenu. Lakini Roho Mtakatifu yuko mwaminifu akutetee na kupiganie, anipiganie na kutetee katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mtume Paulo anamweleza huyu Adamu wa pili anaweza kushughulikia huyu nyoka. Mtume Paulo anamueleza Yesu Kristo kama Adamu wa pili na ni wa mwisho, hakuna mwingine tena. Kwa sababu unapomdharau Yesu Kristo usitegemee tena atakuja Yesu mwingine tena. Ni yule aliyekufa na kafufuka. Wakorintho wa kwanza, pastor, nisomee Wakorintho wa kwanza 15:49. Hallelujah. Whoa, Jesus.
Tutasoma katika jina la Yesu.
Sura yake yeye aliye wa mbinguni.
Hiyo sasa unasikia? Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo apewe sifa. Anasema ni kama, hebu just imagine jamani, kama ulivyochukua sura ile ya baba yako na mama yako. Umesikia? Ndio maana inawezekana maoni nao, inawezekana kule mbinguni unaweza ukaonana sasa. Kweli. Hebu basi, hebu soma neno andiko. Inawezekana. Amen. Unajua kuna kiburi kingine kifanyika akinenia hapa. Inawezekana kule unaambia tutaonana. Hata ukifa tunaona. Anasema ni kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, na ndivyo tutakavyopewa nini? Sura ya yule nani? Aliye mbinguni. Hebu soma tena hapo. Anasemaje?
Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni.
Aliye wa tutaichukua. Maana tutakuwa na image ya Kristo ndani. Amen. Kwa hiyo inawezekana baba tukaonana kule. Wewe fanya tu, yaani lazima shughulikia nyoka wako huwa. Alafu tutengeneze bondi ya Kristo. Nisaidie kusema amina. Kanisa la Mungu nisaidie kusema amina. Nisaidie kusema amen Bwana. Lazima unajua kanisa likiwa na uwezo wa kushughulikia kila mmoja nyoka wake. Alafu mwisho wa siku baba tunashughulikia nyoka wa kanisa anayesumbua kanisa. Kwa sababu inaweza kiongozi wenu mnayemfuata ana nyoka. Semeni amen. Na wote mnasujudu kwa nyoka. Ndio jamani, hamuelewagi haya mambo. Kwa lazima ashughulikiwe. Ile somo halikuhusu wewe peke yako, linanihusu na mimi hapa. Kwa sababu lengo kubwa ni kuchukua image, ile sura ya Yesu Kristo. Ninaposimama hapa, nisitaki nionekane mimi. Unapoingia katika ulimwengu wa roho, hautaniona mimi, umuone yule wa mbinguni ambaye alikufa, akasulubiwa, akateswa, akafufuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nani amempata sasa nyoka yake anamsumbua? Mimi hapa nimempata, alafu anapambana naye kila siku inapotolea. Unapokosa kumpata ase, wewe unakuwa ni msumbufu. Unakuwa ni msumbufu. Wewe kila eneo ni wewe tu. Nyewe mjaona haya mambo? Yaani wewe unashangaa tu, wewe na umeanza kujiuliza kama kila siku ni mimi tu jamani. Maana utu wa Adamu au tabia ya Adamu, Adamu kinecha, tulikuwa nayo pale tulipokuwa tumezaliwa kutoka kwa baba na mama. Sema ndio. Lakini tunapompokea Yesu Kristo, maana yake nini? Unapompokea Yesu Kristo unamfunua yule nyoka ambaye ni utu wa Adamu, ili aonekane aanze kusulubiwa, aanze kuteswa. Sasa ni hivi, huyo nyoka ambaye mwenye sura ya Adamu wa zamani hatateswa na Yesu Kristo, anapaswa kuteswa na wewe. Na ndio maana kuna wakati unahitaji kuacha kula chakula ili kwamba nyoka wa Adamu wa zamani aanze kusulubiwa, aanze kuteswa, aanze kuonewa. Come on, come on. I don't know kama naongea na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nasoma Luka sura 22 mstari 17 mpaka mstari wa 20, mstari mingapi? Tatu pale, lakini tutasoma. Lakini Waefeso soma sura ya pili Waefeso. Leo tusome tuandike tumalize kwa sababu tunashughulikia nyoka. Nyoka. Sema nyoka. Sema na uwe nyoka wangu. Aliyo tayari auwe katika jina la Yesu. Sikiliza Bwana. Unajua unapokosa kumtambua nyoka wako anayekusumbua wewe, muda wote utakuwa unaonyesha vidole nyoka za watu wengine. Nataka nikwambie, Yesu hajakuokoa kwa ajili ya kuua nyoka za watu wengine. Yesu amekuokoa ili ushughulikie nyoka wako. Acheni vimbelembele. Wacha vimbelembele. Kinachokupeleka Irani haraka haraka nini? Kwenda kuongea habari ya kanisa, kumwongelea mzee wa kanisa, kumwongea mchungaji fulani nini? Nijibu ni nini? Kuhama kanisa moja kwenda kanisa jingine. Nyoka. Sasa kuna aina, kuna nyoka vile vikahaba, kuna vinyoka vilevi, kuna majina tu tofautiana. Kuna nyoka mabahili.
Unaweza kuwa na nyoka bahili kabisa. Bahili. Kuna nyoka walevi, kuna nyoka wazinzi, kuna nyoka, inategemea nyoka wako asili yako wewe na huyo nyoka aambukizaji anaambukiza kupitia kuzaa. Yaani kupitia kuona kuzaa. Anasema jamaa, tumeangalia pale, wala anasemaje? Msidanganyike. Paulo anawaambia Galatia, jamani msidanganyike. Mtu apandacho ndicho atakachokivuna. It's not me. Paulo amesema wala msidanganyike, apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Umepanda apandacho mwilini utavuna tu, ukipanda rohoni utavuna tu. Luka ngapi nimesema? Msomee basi. Haipo.
Luka 22 na mstari wa 17, Biblia inasema.
Na wewe usirudishie dharau. Umesikia? Mtu amekudharau, wewe puuza tu. Kuna tofauti kati ya dharau na kupuuzia vitu, sio? Unajua kuna tofauti kati ya dharau na yaani you take it simple, chukulia tu rahisi. Umeelewa? Maisha fanya nini? Yaende. Hata mwenye kiburi anasema wewe una dharau. Ni kwa sababu wewe umepuuza mambo. Nisaidie kusema amina. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza sura ya 12 mstari wa 9 na wa 10, Biblia inasema kuna mtu pale, kuna mfalme naona aliibiwa, waliibiwa dhahabu, vyombo vya dhahabu kwenye hekalu kama hili hapa, kwenye kanisa kama hili, ni zaidi ya hili kanisa la Sulemani. Alafu yeye alipokuja kwa zamu yake kuwa kuhani, akaleta shaba badala nini ya dhahabu. Maana yake unakimbilia vitu vilivyo rahisi kwa mambo serious. Usichukue mambo rahisi kwa mambo ambayo ni serious. Kwa Kiswahili nini? Mambo serious ni nini? Usichukue jambo rahisi kwa mambo muhimu. Hata siku moja mwanangu, usikubali kudanganywa na mtu yoyote. Usichukue jambo rahisi. Kwa hiyo kuokoka na kutakaswa ni mambo mawili tofauti. Tuangalie tu. Yesu akasema unapookoka, kumpokea Yesu maana yake ni kuzaliwa mara ngapi? Yohana sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 4. Kuzaliwa mara ya pili. Lakini kutakaswa ni kushughulikia, sema kushughulikia tabia ya asili ndani ya mwili wako. Huku ni kutakaswa, kushughulikia tabia za asili ndani ya nini? Ndio maana nikasema unapotaka kushughulikia tabia za asili, kaa chini, anza kufikiria mama yako alikuwa nani. Pastor Eva, Ezekiel 10 na ngapi hiyo? 19, sio? 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Mama yako alikuwa nani? Amen. Lakini Ezekiel sura 16 mstari wa kwanza mpaka wa 5 anasema katika kuzaliwa kwako kwatokana na nini? Kaa hapo, tulia, utagundua tabia inayokutesa ni ya baba yako, tabia inayokutesa ni ya mama yako. Sasa hii tunasema hivi, tunaposema sanctification, maana yake umefanya utafiti ukagundua asili ya baba na mama, asili ya bibi na babu, asili zao, utajigundua ndani kwamba mimi ninayo hii. Na hii ndio imekuwa tatizo kwa watu, tatizo ofisini kwangu, tatizo kwenye ndoa, tatizo asili chochote. Namba 2 kwenye hili nimesema ni muhimu kutafuta asili. Sikiliza, kuna watu walikuwa wameokoka, wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa Yesu. Nimesema hivi, killing your own vapor. Amen. Wanafunzi wa nani? Wanafunzi wa Yesu walikuwa wameokoka, lakini walikuwa na tabia za kidunia, sema za kidunia, za watu ambao hawajaokoka kabisa. Mbona msema amina? Mbona msema amina? Baba, unatufundisha kitu gani? Sasa unataka tukataza sisi tusiende kwenye sherehe za watu? Mbona unatuchangia? Mimi hapa kuna mafundisho ambayo nikikufundisha utakwenda kufanikiwa zaidi kuliko ukipuuzia. Unajua ni hivi, kuungana hiyo jamii kule kwenye sherehe zao katika ulimwengu wa roho ni kitu kingine kikubwa sana.
Na unabadilisha mambo mengi sana. Kwa sababu gani? Itabidi umtumikie Mungu wao. Itabidi umchezee Mungu wao. Nisikilize vizuri sana ya urejesho. Itabidi umchezee. Haya ni wakati wa kucheza sasa. Unainuliwa mama mchungaji. Haya cheza. Cha mtu nini ile hii unateremka, unakwenda chini. Unamchezea Mungu wa dunia yao. Baba anasema kitu gani? Nisaidie kusema amina. Mbona mtaki? Hiyo ndio sanctification, kushughulikia asili. Baba inakuwa kwa watu waona wenyewe kwa wenyewe. Ndio. Tunapaswa kuoana wote tulimpokea Yesu, wote tuliotakaswa. Semeni ndio. Shangilia Bwana Yesu basi. Unajua nataka nikwambie ukweli. Nataka nikueleze ukweli. Kwa sababu vitu nikikwambia juu juu, mimi asili. Nataka nikwambie Bwana, Yesu amenitoa mahali pa juu sana. Na nasema juu ni mahali pabaya mno. Tuangalie Mathayo anasemaje? Wanafunzi wa Yesu walikuwa wamempokea Yesu Kristo, lakini nyoka walikuwa wakiwasumbua, ambazo ni tabia za zamani. Nyoni, unaelewa vizuri hapo? Mathayo sura ya 4 mstari 18. Nisomee hapo. Tunataka tusome haya. Tumalize tujue. Mathayo 10, Mathayo sura ya 4 ule mstari wa 18 mpaka 22. Aliyofika haraka haraka tusome pale.
Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi.
Walikuwa wavuvi. Akawaambia, Basi hii maana yake ni wokovu.
Akawaambia, nifuateni.
Mshangilie Bwana Yesu. Kama wewe ulivyoitwa umekuwa wokovuni. Sema amen. Umemfuata Yesu, hujamfuata? Twende Mathayo 16 mstari wa 15 17. Miongoni mwao walimkiri Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Maana yake nini? Walisema Yesu, hatutakuacha wewe, hatukuachi kamwe. Ni kama wewe ulivyo leo kwamba umesema umwache Yesu Kristo, lakini tabia za zamani, yule nyoka wa zamani, asili ya kale, mwili wa nyama, mwili wa dhambi ndio unanitesa, ndio unakutesa. Lazima pafanyiwe operation ile asili ya zamani inayonifanya mimi nisimpende Mungu 100%. Sema Baba ameamua. Semeni kwa sauti.
Baba ameamua.
Mmefika vizuri Mathayo sura ngapi? Hiyo inafahamika. Hakuna haja kusoma. Anasema Yesu aliwauliza. Watu wanasema mimi ni nani kumetaja, sio? Paulo Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu. Nani amemkataa Yesu hapa? Wote tumemkubali, si ndivyo? Hebu tumshangilie Jesus. Na basi Yesu Kristo mwenyewe alithibitisha hilo kuwa hawa watu wameacha kila kitu, wameokoka. Majina yao yameandikwa wapi? Mbinguni. Luka sura ya 10 ule mstari wa 17 mpaka 22. Marko sura ya 4 ule mstari wa 11. Yesu anasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Maana yake ninyi mmekubalika, ninyi ni wa mbinguni japokuwa mko duniani. Amen. Lakini aliwaambia waache kila kitu, si ndivyo? Waache kila kitu. Waache matamasha kipuuzi. Waache biashara za kijinga. Waache nazo. Sisi tuna mlengo wetu wa mafanikio. Mtu mmoja nisaidie kusema amina Bwana. Haleluya. Nisaidie kusema amen. We have our own system for development. Tuna eneo letu la mafanikio. Tuna mfumo wetu wa mafanikio. Na mfumo baada ya kushughulikia nyoka anayekutesa, huu mfumo Mungu anakwenda kuweka Bwana. Nataka nikuambie kweli mwanangu, kampuni yako itakaa sawa, lakini ukiweka kwenye mfumo wa Mungu aliye hai, kila kitu kinakwenda kufanikiwa. Acha chenga chenga hivi. Acha. Yesu anasema ninyi ni barua ya wazi. Sio? Watu wanakusoma. Wanakusoma namna hivi, wanakufuata. Acheni mambo ya giza giza. Baba anasema mimi I don't have business. Lakini mimi nitazalisha wafanyabiashara wengi, wasomi wengi, wachungaji wengi, mitume wengi, manabii wengi, wainjilisti wengi, Lakini vyako lazima vionekane wazi. Ase Yesu ameniokoa mahali pa juu sana. Pastor Eva, mimi sina kitu ambacho Mungu hajanipa. And this is my age to preach a pure gospel of God.
Amen.
Asitokee mtu akanihukumu kwa mambo ya jana, kwa sababu ninachomjua ni Yesu peke yake.
Amen.
Mambo ya jana yalishakwisha kupita. Let me preach the word of God. Let me preach Jesus. Let me preach the kingdom of God. Come on. Somebody say amen. Hili ndio kanisa ambalo Yesu atalikuta wote wamesafishwa, wamekuwa na mavazi meupe ndani yao. Hili ndio kanisa ambalo Mungu aliniambia nitalitunza na nitaona kwa macho yangu, kwa sababu Yesu mwenyewe, Roho Mtakatifu mwenyewe atawatakaseni ninyi, atawawekeni sawa, na mbingu zitakubali, na yale ya kale hayatakubalika tena, hayatakumbukwa tena. Yuko Yesu aliye hai. Mtatawala, mtamiliki, mtaongezeka, mtastawi, mtaoana katika heshima, mtazaa, watoto wenu watapanda juu, watapata kazi, mtawaajiri, mtakuwa na makampuni. Somebody say amen. Ndio maana sio utaniona nakwambia pokea muujiza ovyo ovyo, bila nguvu ya Roho Mtakatifu sitakwambia.
Amen.
Nitakwambia rekebisha mambo yako, njia zako hazijakaa sawa, ili madawa ya hospitali yatumike na yatende kazi kwenye mwili wako.
Amen. Amen.
Nitakwambia ugonjwa huu ni ugonjwa wa kiroho, acha hii hapa, nitakwambia, lakini sitakwambia Yesu atauchukua ugonjwa wako akautupa, kwa sababu Yesu alishamaliza, ameenda mbinguni, ameniachia mimi niseme on behalf of him. Hallelujah. Kwa hiyo nimalize. Tumeanza kuona hao wote sasa nyoka wanasumbua. Sema kwamba nyoka wanasumbua.
Nyoka wanasumbua.
Amen. Ulimwengu, nataka nikwambie wokovu ni kuokoka, Pastor no. Kama ulimwengu haukuchukii wewe, wewe ni sawa na wao. Narudia. Kama ulimwengu, wale wa dunia hawakuchukii, maana unafanana nao. Lazima tufike mahali kama kuna dhambi uliyo kuitenda, hiyo dhambi si kuichukia tu, iseme. Umeelewa? Nisaidie kusema amina.
Amen.
Iseme ili Yesu aweke mpaka kati ya wewe na hiyo dhambi.
Amen.
Usio mtumwa. Usio nini?
Mtumwa.
Ulimwengu lazima ukuchukie. Wanafunzi wa Yesu walichukiwa na wengi. Ukisoma kitabu cha Yohana sura 17 mstari wa 14, walichukiwa na wengi. Lakini tabia zao, hebu angalia. Nyoka, tabia. Tabia. Hii ni sehemu ya kwanza ya killing your own viper. Tabia zao. Tabia. Huyu nyoka. Nyoka ambaye ndio ndani yako na kusumbua. Hebu angalia hizo tabia. Kama unayo hiyo tabia, utajua huyu ni nyoka ambaye mawazo yasiyokuwa na Mungu. Mawazo yasiyokuwa nini? Mawazo yasiyokuwa na Mungu. Kwenye maisha yako kama hutaki kuongozwa. Narudia, hutaki kuongozwa, maana ni tabia ya huyo nyoka, uvepo ambaye anasumbua sana ndani yako. Wakati wote unataka tu kuongoza. Kuongozwa hutaki. Huna wazo la Mungu. Inawezekana hapa nahubiri unasema ile andiko mimi nalijua. Ete? Nalijua, lakini nguvu hiyo andiko nalifundisha mimi huna. Anasema wanafunzi wa Yesu hasa Petro alikosa kwa mawazo na mawazo nani? Mawazo ya kimungu 100%. Neno la Mungu ndani yake lilikuwa haliwezi kukaa kwa bidii. Anasema walikuwa na uwezo kumsahihisha hata Yesu mwenyewe. Hebu just niambie. Wanamsahihisha Yesu. Yesu anasema mimi ni njia, uzima na kweli. Mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa mimi. Petro anamsahihisha Yesu. Nauliza maswali, washirika wasahihisha wachungaji wao?
Wanasaisha.
Tumseme kwa nguvu, hawasahihishi?
Wanasaisha.
Hawakaribii wachungaji wao? Hawasemi mitaani? Lakini huyu mchungaji wao alinyosha mkono juu yao, akawaombea, na wanathibitisha kabisa ndani yao Pana mibaraka ya Mungu ilijitokeza wakati walikuwa wagonjwa, ilijitokeza wakati walikuwa hawawezi, lakini leo wamekaa kwenye kakona, wanakula chips mayai, wanasema mchungaji ana upendeleo, mchungaji yuko hivi. Sijawahi kufika mahali hapo. My spiritual father yule pale, sijawahi kumsema negative. Unasikia? Na hasa kwa Mungu aliponifunulia hata eneo ambalo alikuwa haliwezi, nilikuwa namwombea. Baba zangu wako wa kiroho walinianzisha imani ya Kristo. Wengine wazee, katibu unafahamu. Wengine amenifungisha ndoa na mke wangu. Sijawahi kuwadharau. Chukua nafasi hiyo. Tabia za nini nimesema? Tabia za nini? Mawazo mabaya, si ndivyo? Mawazo mabaya yasiyo nini ya Mungu. Mbili, mgawanyiko, kutokuelewana. Wakati mwingine kwenye ndoa zenu, kwenye biashara zenu, mnagombana. Mnagombana nini? Mnagombana kutokusikilizana. Mwanamume anasema hunitii, mwanamke anasema hunipendi. Kanisa, wazee wa kanisa wanainua vichwa kuliko na kuwaona washirika wengine hawafai. Wachungaji wanajiona na mafuta ya upako kuliko washirika. Na ndio maana tukivunja haya maeneo, hawa nyoka tukiwakanyaga hivi hapa, walio wa Yesu watakuja hapa. Nasema walio wa Kristo watakuja hapa. Nasema walio wa Yesu watakuja hapa. Lazima vishemasi vimidomo midomo viko hapa. Lazima tufike mahali tumwambie Yesu, enough is enough. Amen. Luka sura 22 mstari wa 24 mpaka 26 utasoma, lakini Mathayo sura 20 mstari wa 20 mpaka 22 kasome vizuri, utagundua hapo. Si walikuwa na hasira, hasira ndani, kukasirikana wao kwa wao. Mathayo sura 20 mstari wa 24. Je, hamna hasira jamani? Hamna hasira?
Tunayo.
Haya mambo ndio nyoka, tabia za nyoka ulionao, hasira, kisirani. Namba D, walikuwa wivu. Wivu, kujiona wao ni bora zaidi kuliko nini wengine. Unafika mahali unasema sasa Victory Faith ni bora zaidi. Victory ni bora zaidi. Pastor Jeff amesomea hii hapa. Itakuwa ni nzuri sana. Tulisema kwamba walijiona nini? Walijiona wao ni bora zaidi. Marko sura 9 ule mstari wa 38 na 39. Tutakwenda kumaliza hapa. Ni muhimu kujitambua. Nyoka wako anayekutesa ni yupi?
Nasoma katika jina la Yesu.
Anasemaje?
Yohana akamjibu akamwambia, Mwalimu, tulimwona mtu akitoa pepo kwa jina lako, ambaye hafuatani nasi, tukamkataza, kwa sababu hafuatani nasi. Yesu akasema, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu ataweza mara nitarudia, sorry. Yesu akasema, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kuninenea mabaya.
Mnaendelea vizuri hapo?
Kwa sababu asiye kinyume chetu
Mpaka hapo, yani mpaka hapo. Yani mtu hawezi fanya muujiza kwa jina la Yesu alafu wakati huo anamsema vibaya Yesu. Ananielewa? Sema amina. Nyosha mikono yako hivi nikuombea. Sema Bwana Yesu. Nyosha mikono yako miwili. Sema Bwana Yesu, nakushukuru leo kwa kuwa nimejifunza jinsi ya kushughulikia, namna ya kumshughulikia huyo nyoka ananitesa, anaishi ndani yangu kama kiburi, dharau, hofu, mashaka, kutokusikiliza. Natangaza leo, ewe nyoka uliye ndani yangu, anza kujikusanya kuanzia sasa. Jikusanye kwa jina la Yesu. Kuanzia leo na kushughulikia kwa sauti yangu, na kushughulikia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Natangaza kuanzia leo, ewe nyoka ulio ndani yangu, uliokuwa msumbufu, umeharibu maisha yangu, kazi yangu, Biashara, ndoa yangu, nakutangazia kwa jina la Yesu, mimi ni mali ya Yesu. Natangaza tabia njema ya Yesu Kristo ndani yangu. Njoo imani, upendo, matumaini, utu wema ndani yangu. Njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana. Jumapili tutawahi hapa, tutakuja na